Siku ya jana wakati makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abraham Kinana alipokaa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM pale Dodoma, alizungumza mambo mengi sana ikiwemo ni pamoja na katiba ambalo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikiweza kuzungumza na kuongea zaidi kuhusiana na hicho, lakini pia akasema wamekuwa wamepata nafasi ya kuweza kuzunguka mikoa mbalimbali na wamekuwa wakizungumza mambo ambayo hayapo kwa kweli. Hii inasikitisha kwa CCM kuona ikiwa imewaruhusu kuweza kufanya maandamano, kuweza kufanya mikutano ya hadhara, lakini bado wamekuwa wakiendelea kukizungumzia chama hicho. Lakini pia akatoa mfano kwamba ukiwa na katiba mpya, ukiomba katiba mpya iweze kuundwa, lakini hata pia tume huru ya uchaguzi ikaweza kubadilishwa, basi sio kwamba ndio utakuwa umeshinda uchaguzi. Kuna mataifa ama nchi jirani ambazo zimeweza kufanikisha hivyo vitu, lakini bado watu wamegombea mara sita lakini wameshindwa. Akaja kuzungumzia kuhusiana na ishu ya Lissu ambayo imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muungano. Akajadili hapo, akazungumza na mambo mengi sana akawa yameelezeka. Hasa kupitia kwa Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye ameibuka na hoja ambazo Kinana alikuwa amezizungumza. Sasa hoja hizo, kabla sijakupitisha kwenye haya maneno ambayo alikuwa amezungumza Godbless Lema, akawa ametoa nukuu hapa yake Kinana akiwa anazungumza. Sema sisi CCM ukiwa na hoja tunaisikiliza na tunaikubali kwenye baraza la vyama. Wote tulikubaliana kwamba katiba ni muhimu, lakini tunachoibishana ni lini. CCM hatukatai na Watanzania wanaitaka katiba, lakini wenzetu Chadema wanataka katiba leo. Sasa ni vipi hapo ambapo tutakuwa tumeweza kufanikisha hili kama katiba itakuwa inahitajika siku hii ya leo? Muda gani ambao tutaandaa na kuweza kuitengeneza hiyo katiba ambayo wao wanaitaka siku hii ya leo? Sasa hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza hapa Abraham Kinana mara baada ya kuweza kuzungumza ama kupata nafasi ya kuweza kuongea siku ya jana. Sasa Godbless Lema yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X. Amesema mzee Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM na kusalimu, tunaweza kuandaa mdahalo kati yako na makamu mwenyekiti Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, uko tayari? Kwa hiyo ni kama Godbless Lema analichochea hivi hili sakata la kuweza kukalika kwa mdahalo kati ya Tundu Lissu pamoja na Kinana. Lakini kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Sema Kinana hawezi kukubali, ni mwoga sana. Mwingine anasema hawezi kukubali hata useme wao wapo wanne, Lissu peke yake hawatakuwa tayari. Mwingine anasema huo mdahalo ni muhimu sana, tuufanye ili kuweka mizani ya kisiasa sawa. Ajitokeze moderator atakayewasiliana na pande zote mbili na kuliangalia gharama zake za kurusha mbashara katika TV za hapa nchini. Upande wowote utakaotaka kujurishwa, tujue nani ambaye anaogopa. Mwingine anasema utataka mzee aanze kupandisha sukari mchanganyiko na degedege mafichoni. Mwingine anasema akubali, mimi nitalipa gharama za ukumbi wa vinywaji kwa sababu wote hao watakuwa na siasa ambazo zinahitajika kuweza kuzifanya. Mwingine anasema kwa hoja gani alizonazo Chadema? Mara ngapi mlikuwa mnahitaji midahalo pale kwa Mkapa? Mwenezi wangapi wamewaita hamuonekani mezani? Polepole aliwaita, Makonda aliwaita, Makala aliwaita, hamuonekani kwa sababu hoja za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zimekuwa ni hafifu. Mnazuga tu kwa trends hivi, kaupepo fulani kakipita hoja inakufa. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa ni wazee wa kuweza kupitisha vihoja. Mwingine anasema mdahalo wa nini? Hebu jibuni, hivi ni kweli hamtataka vyama vingine vishiriki na wananchi kwenye swala la katiba, halafu ndo mnataka tuwape nchi? Hivi mnafikiri nchi ni kama mahindi ya msaada eh? Mwingine wa mwisho akasema tunapita misitu, giza linazidi, tuna ruhusu kila mmoja aweze kuchangia maoni, sio Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wao wanahitaji katiba kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Share.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.